At tztimeonlinetv, the BBT biggest brand in town. This is Dulaziz, na katika catch up ya leo tumepata mengi sana kukwambia, lakini kubwa kuliko ni ngoma ya Stamina ambayo amemshirikisha Atan ambayo inaitwa Asiwaze. Ngoma imekuwa poa sana na ngoma imeweza kutrend kwa wakati mfupi sana na imeweza kupata viewers wengi, akithibitisha hilo mwenyewe Stamina katika akaunti yake ya Instagram ambaye anatumia jina la Stamina Shorwebwenzi. Ameandika kwamba in less than 24 hours we are number one trending now. Akapiga pale hashtag ya Asiwaze kwa miaka 4 mfululizo kwamba Roma na Stamina wanafanya mambo makubwa sana. Lakini hebu tuachane na hilo, tuongelee swala la mapokezi ya nyimbo imekuwaje, kwa sababu ngoma imeongea mambo mengi sana, hususan swala la ndoa ambalo limekuwa likitatiza vichwa vya watu wengi sana, sio Tanzania tu ama East Africa, duniani kwa ujumla. Swala la ndoa limekuwa likisumbua sana watu, lakini ndoa imekuwa kama pepo, lakini pia ndoa imekuwa kama moto kwa baadhi ya watu. Kutokana na swala la Stamina kuja na idea ya ndoa, bwana, ngoma imetrend ile mbaya, kwa sababu watu wengi wapo katika mahusiano na ndoa, na ndoa ni kitu ambacho kinajumuisha mahusiano, lakini wale ambao wana date na kufanya vitu kama hivyo huwa wana dreams siku moja kuja kuoana. Idea hii imekuwa kubwa sana na mapokezi yake pia yamekuwa makubwa, lakini mapokezi yamekuwa tofauti tofauti. Watu wamepokea kwa negative ama njia hasi, lakini pia wamepokea katika njia positive, yani chanya. Namna gani basi? Tuanze na mwenyewe Roma Zimbabwe ambaye anatumia akaunti yake ya Instagram, anatumia jina la Roma Zimbabwe. Aliposti nyimbo hii lakini akasema siku ya harusi inapaswa kuwa siku ya pekee sana katika maisha, lakini kwa wengine huwa ni mwanzo wa misukosuko ambayo inawasumbua katika maisha yao. Hivi ni kweli bwana, kwa sababu ndoa bwana, katika siku ya harusi huwa inaweza ikawa siku tamu sana, lakini ndio mwanzo wa siku ya misukosuko. Tumeshuhudia ndoa nyingi sana zikivunjika. Kubwa kuliko katika idea hii, watu wanasema Stamina ameandika true story, yani ni story ambayo ya kweli katika maisha yake, kama tulivyoona kwamba Stamina na mke wake tangu mwaka jana mwezi wa 3 wa 4 hivi, tukiona mke wake ameondoka nyumbani kwake Stamina, na ndoa ilikuwa haieleweki. So ni machungu ambayo amepitia Stamina na vitu kama hivyo, lakini kikubwa amesema kwamba idea hii imegusa sana nyoyo za Watanzania, hususan wale ambao wanapenda Bongo Flava. Stamina amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na dogo anayechezea timu ya Simba, asijione kwamba ameshinda. Huyu dogo anayechezea timu ya Simba ni nani? Anajua Stamina bwana kwamba huenda basi kukawa na chokochoko kuhusiana na mke wake kutoka na player kutoka Simba. Lakini vile vile ameongelea mambo mengi sana, japo Stamina katika mwisho wa nyimbo yake kushauri bwana, wewe dada ambaye umeolewa usijifanye hutaki kuolewa, lakini wewe kaka ambaye bado hujaoa, sio kwamba hii nyimbo ikufanye usioe bwana. Haya ni maneno yake mwenyewe Stamina, lakini haijatosha. Amezungumza mambo mengi sana na mambo machungu sana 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 ambayo watu wameyapokea kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu unapozungumzia mambo ya ndoa bwana, mambo yanakuwaga yanashika sana hisia za watu. Mke wa Roma mwenyewe aliweza kuipost ngoma akawa anaipromote kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambaye alisema bwana, nendeni mkaangalie YouTube, ngoma tayari imeshawekwa, ambao katika ukurasa wa YouTube, katika channel ya YouTube huwa anaposti kupitia channel ya Roma ambayo inatambulika kwa jina la Roma, kwa sababu wanafanya kazi pamoja Roma na Stamina. So kitu ambacho anakiapenisha ni kutumia ukurasa wa Roma. Lakini katika post ambayo aliposti mke wa Roma bwana, hatari hatari, akaja akacomment mwenyewe Roma pale, Roma Zimbabwe, ambaye kwenye bio yake pale ameandika Roma Kagere, atolewe amekuaje? Roma naye ameshakuwa MK14, alafu kuna chokochoko zinahusiana na masuala mchezaji wa Simba Roma anafanya vipi bwana? Tuachane na haya, kuja ku comment kwamba shogangu, hadi sisi wasimamizi tumetajwa kwenye ngoma, akaongea na maneno mengi pale, lakini mke wake naye akamjibu shogangu, mimi sisemi kitu. Ngoma imepokelewa kwa njia tofauti tofauti sana, lakini hasa wasanii wameipokea, imetrend sana kwa sababu watu wanaifuatilia sana kutokana na maneno makali sana. Lakini wapo ambao wanamshauri Stamina. Stamina alitakiwa kufanya interview pamoja na Clouds TV, Clouds FM, yani katika kipindi cha XXL, kwa sababu mapokezi ya ngoma yamekuwa makubwa sana, nataka kumhoji mambo mengi sana, lakini bahati mbaya Stamina hakuweza kupatikana. Baada ya Clouds kumpigia simu Stamina, akapokea binti na akasema kwamba Stamina ametoka, simu imewekwa chaji na yeye mwenyewe ameondoka. Lakini Jitihada za kuishia hapo, Clouds aliweza kumtafuta rafiki yake Roma Zimbabwe ambaye naye aliongea mengi sana kuhusiana na mapokezi ambayo yamekuwa katika ngoma hiyo. Kikubwa lakini cha kufahamu zaidi ni kuhusiana na swala la ndoa. Unapojua, unapoliongelea swala la ndoa unaongelea kitu romantic sana, kwa sababu watu wengi sana wanaumia sana sana katika masuala mazima ya mahusiano, hususan katika ndoa zao. Ndoa zinavunjika nyingi sana, lakini jambo ambalo linafurahisha katika ndoa ni kile kitu ambacho furaha inazidi kuongezeka katika ndoa. Lakini jua kwamba wewe unapofurahi kuna watu wanaumia kwenye ndoa, kuna watu wanaumia sana, wanateseka, lakini kikubwa sana kinahitaji uvumilivu. Stamina ngoma yake imeweza kubamba sana, lakini kimaudhui bwana, japo mwenyewe ametuambia bwana mwishoni kwamba vijana ambao hamjaoa sio kwamba kwa sababu ya hii nyimbo msioe. Yapo machungu sana ambayo ameongea, ambayo mtu ukifikiria kwa upande wa pili unaweza ukasema ah, ndoa bwana kitu gani bwana, achana nacho, mimi naweza nisifanye kabisa. Lakini kwa wale wadada pia ambao Stamina mwishoni mwa nyimbo hiyo ameweza kuambia kwamba msijifanye mtaki kuolewa. Watu wanafikiria sana kuingia katika swala la ndoa. So Stamina, ujua ngoma yake imekuwa kama kuchomeka msumari wa moto hivi kwamba ah, ndoa ya nini bwana, unapoleta maswala ya ndoa, kukaa pamoja nini, na kuwa so poa, mambo yanakaa kinamna ovyo sana yani. So Stamina kutokana na nyimbo yake ambayo imebamba sana. So TZ Time Online TV ipo hapa kwa sababu ya kukushauri na kukuletea wewe, basi usikate tamaa kama upo na mpenzi kwa maana kwa sababu mwisho wa siku malengo ndo yanakuwa yanapeleka pamoja na malengo ndo yanakuwa mafanikio. Lakini kumbuka kwamba hakuna mafanikio mwanamke bila mwanaume, na hakuna mafanikio mwanaume bila mwanamke. So kitu pekee cha kutuunganisha ni ndoa na mahusiano. So usitaki sana, usichukulie sana ngoma ya Stamina kwamba ndio imeleta majungu. Si tunaungana na Stamina katika mwisho ngoma yake ambaye amekuambia yeye kama yeye bwana, usijifanye utaki kuoa ama usijifanye utaki kuolewa, kwa sababu hii ni nyimbo, huenda ikawa jimbo, lakini ameongea mengi sana na watu wamesema ni true story, ni kweli anatokea kama kufa, watu wanakufa sana, lakini sio sababu ya sisi kuacha kuishi ama kujiua kwa sababu lazima tufe. No, lazima tuoane, lazima tufanye vitu katika ndoa ili maisha yaendelee. So usijifanye kama utaki kuolewa na wewe ambaye hujaoa, sio kwamba ngoma imefanya wewe usioe bwana, labda uwe na sababu zako. Fanya hivyo bwana. Kama Mtanzania kawaida kufuata mila na desturi, kitu pekee cha kufanya ni kuhakikisha una solve changamoto ambazo zinapatikana. Hii ni ngoma Stamina, kuna ngoma nyingi sana kati ya kundi la Rostam zinakuja, so tuendelee kupata muda mzuri sana kufuatilia TZ Time Online TV kwa sababu sio elimu tu tunakupatia wala sio trendings tu, but tunatoa ushauri pamoja na vitu mbalimbali, habari, updates pamoja na vitu vingi sana. Mimi naitwa Dulaziz, nitembelee katika ukurasa wangu wa Instagram, andika DULEEZ, yani tunaandika double EZ alafu pale chini unaweka ka underscore ili kupata mambo yote ambayo mimi naweza kukuwekea katika ukurasa wangu wa Instagram. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya TZ Time Online TV kwa sababu here for you tunakuletea kila kitu ambacho wewe unapenda na nafsi inatamani. Haya yalikuwa mapokezi ya nyimbo ya Stamina ambayo inaitwa Siwaze. Amezungumzia ndoa na mambo mengine ambayo yapo katika ndoa, changamoto pamoja na vitu mbalimbali. Huyo ni Stamina bwana, na mimi naitwa Dulaziz. Chao.